Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Februari 4 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Heret Makweta. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kila Mtanzania ana wajibu wa kupima afya yake, kwani katika kila watu 1000 yupo mtu mmoja aliyeathirika na ugonjwa wa saratani na hivyo kufanya idadi ya wagonjwa wapya nchini kuwa 55,000 kila mwaka. Waziri Ummy ameyasema hayo leo katika ukumbi wa habari Maelezo wa Bunge jijini Dodoma alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu siku ya saratani duniani.
Sasa Tanzania tumeona hali ya kimataifa. Tanzania hali ikoje? Tafiti pia za Shirika la Afya Duniani za Umoja wa Mataifa zinaonyesha katika kila watu 1000 Tanzania mgonjwa mmoja ana tatizo la saratani. Kwa hiyo tukichukulia idadi yetu tunakadiriwa kuwa na wagonjwa wapya wa saratani 55,000 kila mwaka. Kwa kila mwaka tunaongeza wagonjwa wa saratani 55,000. Na takwimu zinaonyesha katika wagonjwa hawa wa saratani 55,000 nchini Tanzania, wagonjwa 28,610 hufariki kila mwaka.
Spika wa Bunge Job Ndugai amesema kipigo alichokipata timu ya Simba nchini Misri bado kimemuumiza na kuwaumiza Watanzania wengine. Ndugai ametoa kauli hiyo leo Jumatatu Februari 4 mwaka 2019 bungeni wakati wa kipindi cha maswali na majibu, ambapo amewataka Watanzania kuwa wazalendo na timu zao zinapocheza nje ya nchi. Serikali imetoa ufafanuzi kuhusu madai ya watu kada mbalimbali akiwemo mbunge wa Mchinga CUF Hamidu Bobali kuwa korosho inanunuliwa chini ya shilingi 3,300 kinyume na agizo lililotolewa na Rais John Magufuli. Leo Jumatatu Februari 4, 2019, Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba ametoa ufafanuzi kuhusu bei ya korosho akibainisha kuwa korosho inanunuliwa kwa shilingi 3,300 kwa kilo moja kwamba maagizo ya Rais hayajakiukwa. Na katika michezo na burudani, uongozi wa klabu ya Simba umeomba mashabiki wa klabu hiyo kutovunjika moyo na matokeo mabaya walioyapata na kuweka wazi kuwa bado wana nafasi ya kutinga hatua inayofuata katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa mtendaji mkuu wa Simba Magori amesema hawakutarajia kufungwa katika mchezo huo, walijiandaa kwa ajili ya kushinda. Sasa wamesahau matokeo hayo, wanaangalia michezo iliyobaki.
Kwa naomba wana Simba wote wasivunjike moyo. Tunapotea point 6, tuna point 3. Uzuri ni kwamba tumebakiza mechi moja tu ya nje, mechi mbili katika raundi ya pili tuko nyumbani. Kwa hiyo tukitumia vizuri uwanja wa nyumbani tunaweza kupata pointi 9 na huwezi kujua lolote linaweza kutokea, kwa sababu pia matokeo ya draw ya kule Kongo yalikuwa ni kwa faida yetu sisi sana kuweza kufuzu katika moja ya timu mbili.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tunakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio hayo yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.